Ameuliza swali aje, mbona wanawake wakipata pesa hawataki wanaume?
Mbona wanawake wakipata pesa hawataki wanaume? Sababu wanaume wanasumbua.
Aje?
Most of ladies wanakaa na wanaume juu ya pesa. So kama ako nazo sasa mwanaume na kazi gani?
So sana sana wanawake wanaingia kwa ndoa kwa sababu ya umaskini.
Oh, some, yes.
Not some, all of them.
Not all of them. Kuna mwenye tu anapenda mwanaume genuinely. Yes.
Do you think love ina exist nowadays? Being honest, ina exist truly?
It does.
Yeah?
It does. But zile vitu people have gone through unapata ni ngumu mtu akupende genuine. Juu ako zile probably nakupenda genuine alafu unitende after some time. So inakuwa tricky.
So usi umeolewa, mbona uko half half na uko kwa ndoa tayari umeolewa, uko na mwanaume?
Sababu tumeona zile vitu watu wanafanyiwa. So
Are you, are you living by other people's experience or you create your own experience in a relationship?
but it's good to learn. We learn through other people.
Will you learn and take it so personal?
No, but unakaa tu kiwara. Huwezi kaa tu uko tu no.
Don't you think that that is the very reason as to why men are
Okay, unaona venye tunaambiangwa ufunge mshipi ya gari. Si ati juu gari itaanguka but just in case ianguke, yes. So the same way to a lady ama anyone, unakuwa tu in case of anything.
What is the good qualities of a good man?
A good man.
Yeah.
Personally, I would say someone who's loyal, number one, someone who's honest, ina mtu tu faithful. The other thing tunaweza sort. As long as uko na hizo zingine.
Will you date a man who has little money to provide?
I don't mind. As long as ni mtu genuine, we can always find money. Na anaweza niwa akiwa na hiyo dona iishe. Does it mean nitamwacha? Money, I would say money is a problem. As long as mtu anajituma, we can always find money.
But being honest in this question, huh? When you have somebody and when you have somebody and when you do not have, where do you genuinely enjoy your freedom?
When you have some, okay, when you do have anyone, you nobody is bothering you, you're not scared someone is out there doing shady.
Nobody's going to ask me questions where you coming from and stuff.
Yeah, yes, yes, yes. Not even that. Manze, it's a shame. Uko hapo unasema my man, my man, but ni wa kila mtu. So anytime mwenye una mtu na you just unaishi tu maisha yako free. But like, ndo nasema sema as long as mtu ni mtu genuine na mtu honest na mtu loyal. But sasa okay, let me give you an example. Like that lady mwenye bwanake alikufa kwa hoteli na dem ako na ball. Like, can you imagine the trauma that lady went through? Niko na ball nyumbani, amia na raise watoi, I'm risking my life, nimestopisha career. Na wewe uko huko unakunywa Viagra kwa room na wasichana, then nasikia umekufa huko. Like
Don't you think that kuna gap women our feel, kuna gap fulani mnaacha, that's why men go out?
gap gani? Which gap? Which gap?
Yeah?
You people talk, una,
One, effective communication. I feel like some women are driven by emotion. Mwanaume anakuja, we think, but women are like, I think.
It's true because women are more emotional, men are more rational. Sikatai. But it's always good to talk. Unaona? Probably naweza jam, maybe it's Valentine's, hujaniletea gift nita jam. Probably hata akili yako iko huko, unaona? So badala ni jam, I should come nikwambie manze, mbona exactly.
Kwa hivyo.
Yes baby. So I think it's also good to communicate. Ambia mtu wako kuna mtu a mind ana shughuli na birthdays, kuna mtu ana shughuli na Valentines, na maybe kwako they matter.
Yeah.
Communicate, mwambie manze, mimi natakanga Valentines yangu ikuwe hivi, ningetaka hivi, communicate. But sasa ukiona okay, what happens if I communicate and nothing happens?
So that's the worries you have.
No, like I'm asking. So that's why maybe wengine hawataongea cause maybe alishasema, amesema, anasema ni sawa tu.
So why can't you understand your man? Because maybe it's those things are not part.
Why can't, why, why can't my man understand me as well?
And it's,
Because I think this is a two-way traffic.
okay, let, let's let's find an equilibrium then.
Exactly, yes. Unaweza niambia maybe you don't, maybe okay, sisemi aniekee balloons, aniletee, but you see the small things.
Yeah.
Kuna mwanaume hata birthday yako hata kwambia birthday, a simple text. A simple, seriously? So I think it's also good learn your person.
Yeah.
Nikwambia sipendi dania na wewe unapenda dania, naweza pika for dinner dania na nikuweke yako kando. At least kila mtu akue, usifeel kama unanifinya ama nakufinya.
Okay.
Yes.
So okay, and that's the first which communication somehow inaleta shida kwa sababu kuna mademu ana expect si yeye anaona. Si anaona nywele yangu imechanika.
Yeah, it's true.
Si anaona ukuwe prophet.
Most ladies wana expect umsome, which it's not realistic.
Yeah.
Yes.
And the second thing, Sex. Sex. So some women, maybe a man want salamander style. So if he turns you like this one, like, this is demonic because maybe you are a Christian or something like that. And this annoys a man.
And that's why now we go back to communication. Una time tuna date, kuja uniambie, by the way, mimi napendanga salamander, nikwambie manze iwezi. Unaona? Yes. Ukienda kununua gari si unaambianga huyu mtu wa kadi like mimi nataka gari ya petrol. Usichukue gari ya petrol ufike nyumbani utaka kuweka nini diesel. Exactly, because it will not function.
True.
So it's also good talk to your person mapema, mwambie mimi napenda hivi na hivi, is it possible ama si possible? Shida ingine nasema hapo kwa communication, we rush so much. Unapata msee quiver Sunday na Monday una manze msee tuna click juu mnalewa mnapiga badi and then Monday umeoana and then by the other weekend unaona manze kitu haiwezi. Hiyo time dema ako na ball unasema acha tukajua mtoi, so it's not working,
Okay, wengine wanakaa juu ya watu by the way.
which is very bad. I wouldn't tell someone to say sababu ya watu unafunza huyu mtoi nini kuvumilia nonsense.
Okay.
Me I believe to cooperate. If it's not working, tulee tu, tulee tu. Na kama pia
Is it that ukae huko nikae hapa tulee ama?
yes, Weka huko na mimi nikae huku, tulee tu. Yes, as long as mtoto ako na mzazi sane, mama ako sane, baba ako sane.
And what about this case where women siku hizi wanakuwa ni wachoyo sana, wanakuwa ni mchoyo, like unajua kuna wanaume pia, umesema hiyo communication pia inaleta understanding, whereby you have a man who is an introvert, he doesn't talk and sometimes he's unable to ask you nipe. Sasa maybe akikuguza like unagonga gonga mkono nini.
We go back to communication, get to know mbona anakugonga mkono. Yes, sit down, see this is your person. Imagine huyu ni mtu mnakaa forever na unasema akikugonga unanyamaza. Yes baby, mwambie like go back and communicate. Yes, why is it this happening? Hata maybe okay, probably mnaweza kosa kuongea home. Hata kesho kutoka job mwambie tunaweza pata na place, let's sit down and have this talk. What's happening? Is it possible you meet me at this point? Is it possible maybe kama ni kitu nimefanya, is it possible we sort these things?
Okay.
'Cause kama muongei atakugonga na wewe jump, sasa mtanyamaziana until when?
Itakuwa mbaya.
Always communicate kila kitu, just talk.
So if you communicate and you understand your man, why should you have this doubt kwamba anything can happen? Why can't you just be free and build a family?
Because we've been free na tunaona mali tumetupwa. We have seen the trenches, tumejipata after tumekuwa hiyo free.
Okay.
Yes.
So okay. I think my last question. Why do women? What is this thing that can drive a woman to cheat on her man?
On a man, number one, me, if you cheat on me, I will cheat on you. Like that's a sure bet.
No, sometimes men are not cheating, but women are.
No, no, nimesema ya kwanza, that's a sure bet.
Okay. One, a man cheats on you.
I will cheat. So hata nikikwambia nimekusamea, it's a lie. Yes.
Number
Number two, hey, okay, me I wouldn't say for me, but I feel like most ladies, kama umpe attention and then anaona mtu anampea small attention, anapatanga tu ashaenda. Mama wait. So atapata ashaenda. Juu anaona huyu mtu ananiona nimevaa nguo mpya, ameiona, amenicompliment. But bwanangu hata ni notice, hata nimetengeneza nywele, hata ajui hata nimenyolewa ama nimesongwa.
a compliment.
So vitu kama hizo. Number three, pesa. Ama pia pressure. Unaona my friends are always partying over the weekend na mimi bwanangu ako kwa kanisa anaomba. So unaona, so yeye anataka fit kwa hiyo clique. So in the process utajipata tu umeenda umelewa, umeenda umecheat na huko.
Okay.
The company that you also keep in, yes.
Mbona huja mention conjugal rights?
Pia kama you always busy na anaona Kang'ethe ako available, ataenda tu.
So what do you see or what can you say about the future of this marriage? Because me, I don't see if we will have marriage in the future.
Okay, me I'll say ladies wamevumilia for so long in the name of dem ndo anajenga boma. A lady, ona Bible inasema si a virtuous lady builds a house and a stupid lady.
Yeah, with our two hands.
But you see, we are tired of building when the other person ako everywhere. You see those two hands men, mikono yangu na it's hizi zangu peke yangu. But honestly, I can't do it alone. You see? Yes, and then so many men wanaoa for the sake. Mtu, I believe ile siku unaamua kuoa uko na mademu wengi wenye ukuwa young and you see?
Selecting.
Exactly. So take your time. Usikimbie. Kama unataka demu ako na aga big, get that one. Usinione na kaka kangu kadogo alafu ukuje kunisumbua. Because ziko everywhere. Just get what you want. Na before you, kama hujapata aki usisettle juu mnasumbuana, and then that's why we are bringing so many broken families in the name of mimi niko na aga kubwa, mbona ulioa msichana ako na kaga kadogo?
You had a chance to
Nataka dem mfupi na light skin. Mbona ulizaa na dem dark skin? Yes, just I think we also let's take time and manze to do it right. We have so many broken families out here. Na madem tumechoka kushikilia. Kama iwork iwork. Na mimi sitakaa juu ya do. I will just leave. Si pesa niko na mkono. I will go find that money kwenye iko, hata kama ni kwa mtaro nilee hawa watoto.
Okay.
Yes.
So like if it's not working, just peacefully without drama.
Me, I believe yes. Like tukae chini tuongee kama watu wakubwa. Baba, so hii kitu haiwork. Na mimi sitaki nikuchome na sitaki unichome. Unaona?
Yeah.
Is it possible to come? Yes. Na mimi nitakuwa na roho. Na kama umepata dem mwingine na kuombea Mungu mkae vizuri. Na mimi ukinipata nimepata mbaba pia the same. Usianze sasa kuanza drama. Yes.
I want you to speak to these ladies wenye munakaa peacefully, munaongea, unamwambia mimi I feel like it's not working. I don't feel it. Can we part? Analeta drama, anataka kupigana, anataka kupasua vitu and stuff.
Exactly.
What is that all for?
Sasa I think tulianza kusema ladies are emotional. Unaona mwanaume sasa nikikwambia uniambie unanitaka, utaniambia go take your time and think nini. Dem anakujibu "Ah," unaona we don't take our time. Sasa bwanangu akuja niambie saa hii, mama, so mimi naona hii kitu haiwork. Go take your time. Usiruke, mbona kwani umeona mtu mwingine pale nje? Ah, ah, take your time. There must be reason. Hata muulize mbona unaona hivyo. Ah, atakwambia kila kitu. Shika huyu. Atakwambia reason mbona anaona hivyo. Usikue tu usione ameona mtu mwingine ama ameona maybe umekaa mbaya. Just take it positively. Huyu mtu ameona badala anichome na acid.
Akwambie tu.
Exactly. Ama badala tuweke chakula sumu. Me I'm for peaceful separation.
Okay. Thank you so much. You said your name is?
Stephanie.
I like your confidence.
I'm Stephanie.
Stephanie.
Yes.
I like how you give your points. Thank you so much. God bless you. Yeah. So this was G47 TV. My name is JB. Wacha Mungu awabariki, tuonane in the next video. Yeah.